Al-Hafidh Ibn Kathir, Kathir maarufu, huyu mwenye tafsiri Al-Hafidh Ibn Kathir, huyu mwenye Al-Bidaya wa Nihaya, ana kitabu chake cha Maulid na ametaja hilo Al-Hafidh Ibn Hajar katika Ad-Durarul Kamina.
Ibn Kathir huwa tafsiri, Ndio. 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 Kwa hivyo Ibn Hajar naye pia anaingia ndani.
Ibn Hajar katika Fath al-Bari amewafiki maulidi vile vile, hajatunga kitabu cha maulid, lakini Ibn Hajar amelikubali.
Naam.
Kwa mwenye kufuatilia swala la maulidi kwa maulama, ataona maulama wamegawanyika sehemu mbili. Kuna wale ambao kwamba hawakuyaafiki, kuna wale ambao kwamba hawakuyaafiki na kuna wale ambao kwamba wameafiki.
Wameafiki,
Naam. Tukizungumzia katika karne zilizotangulia, tusizungumzie karne mbili tatu za mwisho, yani tuzungumzie mpaka karne ya 10 kwa mfano.
Naam.
Kutoka kutumilizwa Mtume swalla salam mpaka karne ya 10.
Naam.
Maulama ambao kwamba wameafiki maulidi, ama tusizungumzie walioafiki, pia tutatatizika.
Ndio.
Tuseme walotunga vitabu vya maulidi.
Walotunga
Naam. Aliyejulikana kama aliyeyapinga kabisa na kuyakataa ni Ibn al-Munayyar As-Sakandari.
Naam.
Hilo liko wazi kabisa, ndio anahitajika kuwa hakuafikiana na swala la maulid.
Naam. Huyo alikuwa katika karne gani sasa?
Ibn al-Munayyar kama sijakosea alikuwa karne ya 7 takriban, lakini lahitajia kufuatiliwa zaidi.
Naam.
Yeye hakuafiki maulid.
Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, tupo katika mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao hufanyika ndani yake ibada ya kizushi ya kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika mwezi huu watetezi wa ibada hii ya kizushi wanahaha kutafuta ushahidi na dalili ambayo kwamba wataitumia katika kuegemezea jambo lao, na hilo ni kwa sababu wanakubaliana na sisi katika ule uhakika na ukweli ambao tunausema siku zote kwamba ibada ya maulidi ni ibada ambayo imezuliwa katika dini hii, haikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala zama za masahaba wala tabi'in wala atba'u tabi'in wala zama za maimamu. Hata Imamu Shafi'i rahimahullah, ambaye wengi wao wanajinasibisha naye, amefariki hafahamu jambo hili la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kila inapofika tarehe aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kwa sababu wanafahamu na wanakubaliana nasi katika ukweli huu, ndiyo maana kila ikifika munasaba huu, mwezi huu, utaona wanahaha kweli kweli kutafuta ushahidi wa kuliegemezea jambo lao. Allah waongoze wao pamoja na sisi katika haki. Ukweli ni kwamba baada ya kuwa wao wanakubaliana na ukweli huu, hakukuwa na haja tena ya wao kuanza kuhaha na kutafuta ushahidi, wala hakukuwa na haja hiyo. Walikuwa wanawajibika kukubaliana nasi kwamba hili jambo ni jambo la kizushi, watu waliache, waachane nalo, badala yake washikamane na sunna. Halafu cha ajabu, subhanallah, baada ya yani, pamoja na kwamba wanakubali ukweli huu, wanakubaliana nasi kwamba alichokifundisha na alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa munasaba wa siku aliozaliwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufunga siku ya Jumatatu basi, si zaidi ya hapo. Lakini ajabu, wallahi ajabu iliyoje hawa ndugu zetu, Allah waongoze katika njia ya sawa sawa. Badala ya kutosheka na kile kilichomtosha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, Wanaona kwamba lazima wazushe jambo katika dini, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aishatoa maelezo ya kuonesha ubaya wa kuzua katika dini. Wa kulla bid'atin dalala, na kila chenye kuzuliwa katika dini ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnari, na kila upotevu ni motoni. Lakini bado hawaridhiki na hawatosheki na hawaogopi makemeo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Allah awaongoze. Miongoni mwa watetezi wakubwa wa ibada hii ya kizushi ni shekhe wa kisufi Sheikh Mubarak Aweso wa Mombasa, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaq. Shekhe huyu amekuja na hoja za ajabu sana, hoja za vichekesho kabisa, na ndiyo hoja ambazo wanazifanya kwamba eti ndiyo ushahidi wa kufaa ibada hii ya kizushi ya maulidi. Subhanallah. Katika hoja alizokuja nazo huyu shekhe, anadai kwamba kuna baadhi ya maulama ambao wamefikia kuandika vitabu vya maulidi. Miongoni mwa maulama hao ni Imamu Ibn Kathir rahimahullah, Al-Hafidh, Al-Imamu Al-Iraqi na wengine aliowataja, akituonesha kwamba eti huu ndiyo ushahidi wa kwamba maulidi au ibada ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa inafaa.
Katika hufadhi wako idadi isiyokuwa chache ambayo kwamba wana vitabu haswa wametunga vya maulidi, sio kutoa maneno kuyaunga, Wametunga haswa vitabu vya maulidi.
Naam. Ndio. Ndio, wametunga haswa. Naam.
Wa kwanza tataja baadhi, Al-Hafidh Ibn Kathir.
Naam. Ibn Kathir huwa tafsiri.
Kathir maarufu, Huyu mwenye tafsiri.
Ndio.
Al-Hafidh Ibn Kathir, huyu mwenye Al-Bidaya wa Nihaya, ana kitabu chake cha maulid.
Ndio. Ndio.
Na majibu yetu katika hili tunasema huu si ushahidi wa kielimu. Huu si ushahidi wa kielimu. Yani wewe kama msomi Sheikh Mubarak Aweso, ni jambo la kustaajabu na ni aibu kwako kuleta huu ushahidi kwamba eti huu ndio ushahidi wa kufaa kwa jambo hilo. Hii ni aibu kubwa sana kwako wewe. Ajabu kwamba unasifiwa wewe ni msomi, wewe ni shekhe, wewe ni alim. Tunasikia wapambe wenu wanavyokusifu, wewe ni mwanachuoni mkubwa wa Mombasa. Sasa mwanachuoni shekhe mwenye kujua misingi ya kielimu kweli anaweza akaleta kwamba huu ndio ushahidi? Subhanallah, kwa kweli ni jambo la kustaajabisha sana. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anapoandika kitabu akakipa jina la Maulidi ya Mtume, Maulidun Nabii, au Al-Hafidh Al-Iraqi au mwanachuoni mwingine, maana yake ni kwamba hiki ni kitabu katika vitabu vya sira, ndani yake anaelezea tu historia ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anataja riwaya ndani yake zinazoelezea alizaliwa wakati gani, alizaliwa vipi na yale yaliyojiri. Kwa hiyo ni kitabu cha sira, ni kitabu cha sira. Sasa inakuwaje uje kufanya kwamba eti huu ndio ushahidi? Huwa ni kama ni vituko hivi. Hivi ni vituko wallahi, kwa hakika. Kama vile mfano ukirejea kwenye kitabu Al-Bidayatu wan Nihaya na vitabu vingine vya historia, utalikuta neno maulidi limetajwa kwa kunasibisha na watu wengine wasiokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuta ndani yake kuna maulidu fulani, maulidu fulani, maulidu fulani, sawa? Panatajwa pale historia ya kuzaliwa mtu fulani. Mfano Ibn Kathir rahimahullah alipomtaja An-Nasibi, adui mkubwa wa Ahli al-Bait, Ubaidullah ibn Ziyadi, alipomtaja na kutaja tarjama yake katika kitabu Al-Bidayatu wan Nihaya, amelitaja neno maulid, anasema wakana mauliduhu, na ilikuwa maulidi yake huyu Ubaidillah ibn Ziyadi. Na huyu ni adui wa Ahli al-Bait, mtu mwovu kabisa, mshenzi aliyemuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Husayn. Haya, Ibn Kathir aliposema wakana mauliduhu, na ilikuwa maulidi yake Ubaidillah ibn Ziyad, yani unataka kujalia kwamba akitokea mtu leo akatwambia kwamba inafaa kusherehekea mazazi ya Ubaidillah ibn Ziyad, kisha akatoa ushahidi huu, atakuwa yuko sawa?
Kwa hiyo huo si ushahidi wa kielimu. Huo si ushahidi wa kielimu kwa hakika. Yaani kama wewe ni msomi, bila shaka na wanaokuita wewe ni mwanachuoni watakuwa hawajui maana ya elimu kama mwanachuoni mwenyewe ndio wewe unaeleta ushahidi huu. Kwa hiyo huu si ushahidi kwamba kwa kuonesha kwamba eti maulidi itakuwa inafaa. Hicho ni kituko. Haya, jambo nyingine, ushahidi mwingine akadai kwamba Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ameyaunga mkono maulidi, ameyakubali maulidi.
Na ametaja hilo Al-Hafidh Ibn Hajar katika Ad-Durarul Kamina.
Kwa hivyo Ibn Hajar naye pia anaingia ndani.
Ibn Hajar katika Fath al-Bari amewafiki maulidi vile vile. Hajatunga kitabu cha maulidi.
Naam.
Lakini Ibn Hajar amelikubali. Na Ibn Hajar ikitalikiwa Al-Hafidh katika hadithi, bali Amirul Mu'minina fil hadith.
Yeye.
Ibn Hajar al-Asqalani hakuna alimpata katika ilmu ya hadithi. Na ameunga mkono, ameunga mkono maulidi.
Ndio.
Huo ndio ushahidi wake mwingine. Na jawabu katika hilo tunasema hiyo sio hoja wala huo sio ushahidi kwamba mwanachuoni fulani kulikubali jambo fulani kwamba hiyo ndio ushahidi wa kwamba hilo jambo la kubalika katika dini. Na wewe ni msomi, sasa wewe ni msomi wa vipi ambaye unazungumza mambo kihivi, yani kwa utaratibu huu? Mbona unazungumza mambo yanakwenda kinyume na misingi ya kielimu jamani? Umepata wapi kwa mujibu wa misingi madhubuti, kwa mujibu wa misingi ya kielimu kwamba mwanachuoni fulani au mwanachuoni kulisapoti jambo fulani ndio dalili ya kwamba hilo jambo lafaa katika dini? Umeyapata wapi hayo? Hakuna mambo hayo katika dini. Huko ni kuzungumza kinyume na misingi ya kielimu. Unazungumza kama watu ambao hawajasoma. Jambo ili likubaliwe, liambiwe kwamba hili jambo la sawasawa, ni mpaka liwe na ushahidi, liwe na dalili, hasa katika ibada, katika dini. Lazima jambo liwe na dalili na ushahidi, na lazima liwe limeasisiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, au ala al-aqal liwe limeafikianwa, kuwe kuna maafikiano ya as-salafu salih au maulama wote wa Kiislamu juu yake. Sio tu eti kwa sababu fulani amelikubali ndio maana yake itakuwa lafaa. Si kweli. Huko ni kuzungumza mambo bila kuchunga misingi ya kielimu, na hali ya kuwa ninyi mnaitwa ni wanachuoni. Yako mambo mengi tu ambayo mimi na wewe tunakubaliana kwamba haya mambo hayafai, haya mambo hayafai, lakini wako wanazuoni ambao wameyakubali kwa jitihada zao, wakasema haya yafaa. Kwa hiyo akitokea mtu akasema hayo mambo yafaa, hali ya kuwa mimi na wewe tukubaliana kwamba hayafai, atakuwa yuko sawa eti kwa sababu wanachuoni fulani ameyakubali? Mbona ni vitu vya ajabu hivi mnazungumza nyinyi? Mfano, pombe isiyokuwa ya nabidhi, pombe isiyokuwa ya nabidhi, baadhi ya maulama wameeleza, baadhi ya maulama wa Hanafia wao wameona kwamba pombe isiyokuwa ya nabidhi siyo haramu. Kwani wewe huyajui masala hayo? Unayajua wewe. Tumeelewana? Hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kullu muskirin haram, kila chenye kulevya ni haram. Kullu muskirin khamr, kila chenye kulevya ni pombe. Tumeelewana? Sasa akijitokeza leo mtu akashika hivyo hivyo ulivyoshika wewe kwamba kumbe kuna wanachuoni bwana wamekubali, eh? Utakubali, itakuwa sawa kwamba hili jambo pombe isiyokuwa ya nabidhi itakuwa sio haramu eti kwa sababu kuna mwanachuoni yeye kwa jitihada yake ameona kwamba yafaa, sio haramu. Kwa hiyo hiyo sio hoja abadan, hata siku moja. Hiyo sio hoja hata siku moja. Ibada ya maulidi ni ibada ya kizushi, na sisi na nyinyi tunakubaliana mpaka kwenye vitabu vyenu mnaeleza wazi kwamba ibada hii imezushwa, haikuwepo zama za Mtume wala masahaba wala tabi'ina wala atba'u tabi'in. Vitabu vyenu pia vyasema hivyo, na baadhi ya vitabu vyenu vyaeleza wazi kwamba uzushi huu umezuliwa karne ya 6 Hijiria, yani karne 5 zote kurudi nyuma, Mtume halijui jambo hilo wala masahaba wala tabi'in. Alafu leo uje utuambie kwamba hii ni dini.
Kwa kuegemea kwenye hoja za kubambanya bambanya hivi. Bwana, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, nikupe labda na mifano mingine. Sheikh Muhammad Awes, Sheikh nani? Sheikh Mubarak Awes. Mifano mingine ni hii. Shekhe wenu mnayemuitakidi kwamba ni walii mkubwa Ibn Arabi Sufi alizungumza maneno ya kikafiri hasa kwenye kitabu chake Fususul Hikami, kwa sababu alikuwa akiitakidi huyu shekhe wenu kwamba Mwenyezi Mungu yuko ndani ya kila kitu. Kila unachokiona wewe kwa macho yako ujue hicho ni Mungu. Ukiona mti, ukiona jiwe, ukiona hivyo, yani ni Mungu huyo. Kwa hiyo wanaoabudu sanamu, wanaoabudu mawe, wanaoabudu miti wanamwabudu Mwenyezi Mungu, hawaabudu kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na ukafiri huu, wamekuja wanachuoni wenu wakamsapoti na kusema kwamba waliomkosoa kwamba eti walikuwa hawakumuelewa. Ukirejea kwenye kitabu chake Fususul Hikami, mwanachuoni wenu huyo Ibn Arabi Sufi katika ukurasa 192 anasema alipomzungumzia Nabii Musa alayhi salam na Harun alayhi salam, wakati Nabii Musa amemwacha Haruna na Bani Israila, amwambia kaa hapa, khulufni fi qaumi, kaa hapa uniangalizie hawa watu, wachunge hawa, mimi nakwenda kwenye miqati. Nabii Musa akienda kwenye miqati, watu hawa Bani Israila wakati Nabii Musa hayupo, mmoja katika wao ambaye ni Samiri alijitokeza akatengeneza ndama, halafu akawashawishi wenzake wakaanza kuabudu ng'ombe pale. Nabii Harun akawakataza, wakawa hawaelewi. Sawa. Nabii Musa alipokuja akaja akamlaumu Harun, akamvuta mpaka ndevu zake kwa hasira. Kwa nini amewaacha mpaka watu wanafanya hivyo? Lakini Ibn Arabi Sufi anasemaje? Anasema hivi: fakana Musa a'lama bil amri min Haruna, alikuwa Musa analijua zaidi hilo jambo kuliko Harun, li'annahu alima ma abidahu ashabu al-ijl, kwa sababu yeye alijua kile walichokiabudu wale walioabudu yule ng'ombe. Liilmihi bi anna Allah qad qada an la yu'bada illa iyyahu, kwa elimu yake, kwa kule kujua kwake kwamba Allah alishahukumu kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye. Wama hakama Allahu bi shay'in illa waqa, na Allah hakuhukumu chochote isipokuwa lazima kitatokea. Fakana atbu Musa akhahu Haruna, kwa hiyo zilikuwa lawama za Musa kumlaumu ndugu yake Harun, lima wakaa al-amru fi inkarihi, ilikuwa ni kwa sababu ya kule kuwakemea kwake. Kwa nini aliwakemea? Yani eti Nabii Musa alimkaripia na kumkataza Haruna na kumkemea. Kwa nini aliwakemea wale? Kwamba alitakiwa awaache tu wafanye ile ibada. Fa innal arifa man yara alhaqa fi kulli shay'in, asema Ibn Arabi kwamba hakika mjuzi mwenye kumjua Allah ni yule anayemuona Allah katika kila kitu, bali yarahu aina kulli shay, bali anamuona Mungu kwamba ndiyo kila kitu anachokiona, anakuwa amemuona Mungu. Kwa hiyo kwa maelezo haya Ibn Arabi Sufi anaonesha kwamba wale Bani Israila walipoabudu ng'ombe hawajakosea, walimwabudu Mungu pale, kwa sababu ndani ya yule ng'ombe kuna Mungu. Waliyadhu billahi min hadha al-kufr. Bali katika kurasa 195 kwenye kitabu hicho hicho Fususul Hikami anasema Ibn Arabi Sufi, ambaye ni kwenu nyinyi ni walii huyu, asema wala arifu almukammalu man raa kulla ma'budin majla lilhaqi yu'badu fihi, na mjuzi aliyekamilishwa katika ujuzi ni yule ambaye anaona kila chenye kuabudiwa ni dhihirisho la Mwenyezi Mungu kuabudiwa ndani yake. Walidhalika sammauhu kulluhum ilahan ma'a ismihi alkhasi bihajarin au shajarin au hayawanin au insanin au kaukabin au malakin. Na kwa sababu hiyo ndio wakamuita Mungu wote wenye kuabudu wakamuita Mungu au wakakiita chenye wanachokiabudu kuwa ni Mungu pamoja na jina lake maalumu kama vile jiwe, mti, mnyama, mwanadamu, nyota au malaika. Sawa? Yani Ibn Arabi anaonyesha kwamba Wale wanaoabudu nyota, wale wanaoabudu sanamu, wanaliita ni Mungu, ndio Mungu wao. Kwa hiyo wako sawa sawa, wako sawa katika hilo. A'udhu billahi min dhalik. Tumeelewana? Ukafiri huu akaja shekhe wenu Abdul Wahhab Ash-Sha'rani kwenye kitabu chake At-Tabaqatul Kubra, anamsapoti na kumsifu huyo nani? Ibn Arabi Sufi. Ukirejea kwenye juzuu ya kwanza, At-Tabaqatul Kubra juzuu ya kwanza, anasema katika ukurasa wa 229, wa minhum ash-shaykh al-arif al-kamil al-muhaqqiq al-mudaqqiq ahad akabir al-arifin billahi sayyidi Muhyiddin Ibn al-Arabi radiyallahu anhu. Anamtaja hivyo, yani anamsifu kweli kweli, sifa kubwa kubwa na ukafiri aliozungumza. Alafu akasema shekhe wenu mwanachuoni wenu Abdul Wahhab Ash-Sha'rani anasema wama ankara alayhi man ankara illa lidikkati kalamihi. Hawakumpinga wale waliompinga Ibn Arabi kwenye maneno yake isipokuwa ni kwa sababu ya undani. Alizungumza maneno ambayo unatakiwa uzame ndani kwanza ndio utajua maana yake, la ghair, si vinginevyo. Fa ankaru ala man yutali'u kalamahu min ghairi suluki tariqi ar-riyadha. Kwa hiyo wale wakampinga au waliopinga maneno yake kwa sababu hawakupita katika njia ya riadha. Kwa hiyo manake mwanachuoni wenu amesapoti, anasapoti kwamba maneno yale ya kikafiri aliyozungumza Ibn Arabi alikuwa yuko sawa, watu hawajaelewa tu, hawajapita katika njia ya riadha. Kwa hiyo haya ndio maana yake nini? Maana yake ndio kwamba kwa sababu Abdul Wahhab Ash-Sha'rani mwanachuoni wenu ameyakubali, amemsapoti Ibn Arabi katika ukafiri wake huo, ndio maana yake ule ukafiri utakuwa unafaa. Mnakwama wapi ndugu zetu masufi? Mnakwama wapi? Alafu wewe unaita kwamba ni mwanachuoni, unaitwa ni alim, ni shekhe, lakini unakuja na hoja dhaifu kiasi hiki. Mnatakiwa mlete dalili. Wapi Mtume ameasisi ibada ya maulidi? Masahaba, tabi'in, wapi? Full stop, ndio hapo. Hizo ndio hoja za kielimu bwana. Haya, si hilo isitoshe, hebu angalia huyo mnaye muitakidi kwamba ni wali wenu mkubwa. Nani huyu? Ahmadul Badawi. Ahmadul Badawi anasifiwa alikuwa na mambo ya ajabu sana, na mashehe zenu maulama wenu wa kisufi wanayasapoti mambo hayo. Sasa je, kusapotiwa na wanachuoni wenu hayo mambo ya ajabu, mambo ya ovyo kabisa, mambo ya haramu, ndio maana yake nini? Ndio maana yake itakuwa yanafaa mambo hayo eti kwa sababu mashehe zenu na maulama wenu wameyasapoti. Katika sifa zake huyo anaoitwa Ahmad al-Badawi, huyo bwana alikuwa haogi bwana. Alikuwa haogi, la haula wala quwwata illa billah. Akivaa nguo basi hiyo nguo hataivua tena mpaka itakapoyeyuka ikaisha. Akipewa nguo, akivaa nguo na kilemba, hiyo haivuliwi tena. Halafu pia alikuwa na mambo ya ajabu kweli kweli, lakini mashehe zenu wanayasapoti. Sawa, eh? Mfano, sikiliza vituko alivyokuwa navyo Ahmad al-Badawi kama anavyotaja al-Imam Sakhawi. Al-Imam Sakhawi rahimahullah kwenye kitabu chake Ad-Dawu al-Lami' li ahli al-qarni at-tasi' juzu ya 9 ukurasa 150 anasema: وحدث المقريزي في عقوده عنه عن شيخه أبي حيان قال ألزمني الأمير ناصر الدين محمد بن جنكلي ابن البابا. Anasema amesimulia al-Maqrizi katika ukudi yake kutoka kwake, kutoka kwa shekhe wake Abi Hayyan, anasema amesema aliniamuru mimi Amir Nasiruddin ibn Muhammad al-Jinkli ibn al-Baba almasira ma'ahu, niende naye ziarati Ahmad al-Badawi, kwa ajili ya kumtembelea Ahmad al-Badawi. Sawa. Almuhim, akataja kwamba walikwenda mpaka wakafika huko Tanta alikokuwa Ahmad al-Badawi. Walipofika huko Wakafika siku ya Ijumaa, fawafainahu yauma aljumaa, tukamkutana naye siku ya Ijumaa. Sawa bwana, watu wakawa wanamjia Ahmad al-Badawi, wannasu yatunahu afwajan, watu wakawa wanamjia makundi kwa makundi, wanamsifu Ahmad al-Badawi na kadha na kadha. Wala haula wala quwwata illa billah. Anasema ila an hana waqtu sala, mpaka ulipofika wakati wa sala. Fanazalna ma'ahu ila al-jami', tukashuka naye tukaenda msikitini. Wajalasna lintidhari iqamati aljumua, na tukakaa tukisubiri kusimamishwa kwa sala ya Ijumaa. Falamma faragha al-khatib, pindi alipomaliza al-khatib, mtoa khutba, kutoa khutba, wa qimati sala, na ikakimiwa sala. Wadaa ash-shaykh ra'sahu fi tawqihi, shekhe akaweka kichwa chake akakiinamisha kwenye nguo yake ya shingoni, kwenye tauku yake. Baada ma qama qa'iman, baada ya kuwa tayari alikuwa amesimama. Wakashafa an auratihi, na akaacha wazi, akafunua uchi wake. Bihadrati nnas, mbele za watu. Ahmad al-Badawi akafunua uchi wake mbele za watu, akavua nguo pale. Wabala ala thiyabihi, akakojoa kwenye nguo zake bwana, akajikojolea. Wa hisari almasjidi, na akakojolea ile yale matandiko ya msikitini, akarusha makojo yake pale akakojolea. Naudhu billahi min dhalik. Wastamarra wa ra'suhu fi tawqi thawbihi, akaendelea hivyo hali ya kuwa kichwa chake kipo kwenye nguo yake. Wa huwa jalisun, na akakaa ila an inqadat as-sala, mpaka ilipomalizika sala. Walam yusalli, na wala hakusali Ahmad al-Badawi. Sawa, mambo ya haram kabisa, upuuzi kabisa huwa waliokuwa nao kwa mujibu wa maelezo haya, sio? Lakini wanakuja maulama wenu wa kisufi wanasifu kwamba huyu ni walimu mkubwa kabisa huyu. Na hayo mambo ya kutokuoga pia ameyataja imamu wenu yani Ash-Sha'rani, Abdul Wahhab Ash-Sha'rani kwenye kitabu chake At-Tabaqatul Kubra amelitaja hilo katika juzuu ya kwanza hiyo, naam, ukurasa wa 334 anasema wa kana idha labisa thawban au imamatan la yakhla'uha lighuslin wala lighairihi hatta tadhuba. Na Ahmad al-Badawi alikuwa anapovaa nguo na kilemba havivui tena, si kwa ajili ya kuoga wala kwa ajili ya vitu vingine, havui, anakaa nazo hizo nguo mpaka zitakapoisha zikayeyuka. Sasa mashekhe zenu kuja kusapoti huu upumbavu huu, mambo ya haramu haya, ndio dalili ya kwamba hayo mambo yatakuwa yafaa kwa sababu mashekhe zenu wameyasapoti. La hasha wakala, haiwezi kuwa hivyo abadan, hata siku moja. Kwa hiyo hizo sio hoja za kielimu. Mpaka mnashangaa nyinyi, mnaleta mambo ya ajabu hali ya kuwa nyinyi ni wasomi, mmesoma dini. Leteni hoja za kielimu, leteni dalili, tuonesheni wapi mahala gani mtume au masahaba au as-salafu salih walipokusanyika wakasherehekea mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani wao ndio walikuwa wanampenda mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi makubwa ambayo mpaka dunia inaondoka hakuna atakayekuja baada yao akawa na mapenzi makubwa zaidi ya waliokuwa nayo masahaba na wema waliopita. Leteni ushahidi. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.